Wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nashukuru kwa utulivu mzuri kama huu, ndivyo inavyotakiwa. Hadhara imetulia. Ustadhi Walidi, fadhal fadhal mashkura.
Msiba wake.
Na huu ni msiba wako. Zingizi alikuwa wakati mwingine mwanafunzi wako akitoa vitu kwako. Unazo dakika zako 5.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala habibi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah wa ba'd. Almautu fadhaha dunya. Maneno haya ameyasema mtu katika watu, kaitizama dunia kwa kila kilichomo, kaitizama dunia adhbuha wa adhabuha, matamu yake na machungu yake. Akaitizama dunia lailuha wa naharuha, usikuwe na mchana wake. Akaitizama dunia wakubwa wake na wadogo wake. Akaitizama dunia wake kwa waume. Akatizama dunia matajiri kwa maskini. Akaitizama dunia wema kwa waovu. Akaitizama dunia wenye akili timamu na machizi kama sisi. Akaitizama dunia mwisho akagota akasema elmautu fadhaha dunia, kifo kimeifedhei na kuiacha uchi dunia.
La ilaha illa Allah.
Msiba huu ni misdaq na uthibitisho wa maneno ya huyu bwana ni Hasan al-Basri. Hasan al-Basri ndo alisema maneno hayo. Mimi na mengi ya kumweleza, ni kuombe Sheikh Zingizi, Sheikh Kaisar ndo Zingizi mwenyewe, manake wewe. Nitoe kisa kidogo tu kwa sababu niwaambie, dunia watu wote waliofanikiwa ni kwa sababu ya mambo mawili makubwa. La kwanza ukweli, la pili kujiepusha na matamanio. Ukisikia huyu kafanikiwa na anatajwa duniani katika wale wanaotajwa, alikuwa na mambo mawili tu. Alikuwa mkweli kupitiliza na alikuwa hawa nafsi hana. Ndugu yangu huyu mimi nimesoma naye madrasa moja zamani, mimi mkubwa kwake, lakini tulikuwa naye. Hata hizi biashara niwaambie alikofanya, mimi nimeanza naye. Watu wengi wanakumbuka. Mimi darueshi nilikuwa, lakini nikitafuta pia pesa. Na sioni tabu kusema wakati huo mimi nilikuwa napata pesa nyingi kuliko yeye. Kwa sababu nilikuwa nafanya biashara mimi, commission yangu 100,000 wakati huo kwa siku. Watu fulani wanakumbuka hapo. Yeye wakati huo anatembea na rasket Mombasa Dar es Salaam, Mombasa Dar es Salaam, tunakutana Manzese kwa kina Wiso, kwa kina Swai. Yeye anapata 25,000, mimi napata laki. Sasa nataka niwaambie ni ukweli wa Zingizi. Nilivyoacha mimi biashara ile kwa amri ya wazee, wacha wewe umesoma alifu b, kaa chini somesha. Mtu wa kwanza kumwambia nilimwambia Zingizi, nimekufa. Akanambia mwamba, endelea. Kwa sababu kila nilikuwa nikienda nikikutana na huyu anambia wewe umesoma wewe, acha mambo hayo. Nikikutana wewe mpaka mwisho Sheikh Yahya bin Hussein Wangaranda alinishusha kwenye gari hapa Mwembe Chai. Nini Walidi unataka kututia tabu? Wewe umesoma unafanya kazi hizi, sisi tunataka Mungu tumwambie nini? Acha. Akaniingiza pale Superstar, pale kulikuwa na supermarket, akaninunulia pilipili, sijui vitu gani. Nenda kafanya kazi ya kusomesha. Nikaacha. Lakini mtu wangu alikuwa Zingizi, Mungu amrehemu. Sasa sikizeni hii nawapa. Sikutaka kuisema, lakini almautu fadhaha dunia. Na ukitaka ufanikiwe kuwa mkweli na acha matamanio. Mambo mengine yote tupa. Mimi wakati nasomesha, na wakati huo nilisomesha sana.
Na waliowasomesha hapa baadhi nawaona. Somesha sana lakini nina njaa kali. Allahu akbar. Nikamfuata Zingizi, kuna watoto mimi nimewasomesha, mmoja huyo hapa, simama wewe. Akaa chini. Nikamwambia kuna watoto mimi nawasomesha ndugu yangu, lakini wanataka kunikimbia, njaa imewabana. Tufanyeje? Nikamwambia hawa tuwatafutie sabuni yao kila mwisho wa mwezi. Nikamwambia basi nimepita Habibi Mwamba. Ngapi? Nikamwambia unavyojua wewe mwenyewe. Akasema mimi nitampa kila mmoja shilingi 45,000. Elfu wakati huo nyingi. Huyu hapa mmoja hapo Rashidi. Sikilizeni hiyo. 45,000 nikawa ananipa na wapa, walikuwa watu watatu. Kwa mwezi ananipa 135,000. Imeenda kama mwaka mmoja hivi akakata. Tukikutana ambia mambo mabaya. Haya, mimi naendelea tu. Hawa walivyokuwa wananichagiza hawa, nikawatafutia utaratibu. Mmoja nikapambana nikampeleka Misri, anaitwa Suleiman Majidi Mdigo yule. Huyu nikampeleka Yemen huyu, Darul Mustafa na mwenziwe. Basi katika pita pita zake Zingizi alikwenda Cairo akakutana na Suleiman Majidi. Najua yupo hapa katika wanafunzi wangu. Akamwambia wewe uko huko sasa, niko huko. Vipi? Akasema Walidi bwana. Kapambana, katusomesha. Ilikuwa kila mwisho wa mwezi anatupa 45,000. Sijui anaipata wapi. Lakini ametupangia pia vyumba Yanga pale Jangwani kwa chini na wenzangu. Lakini kapambana kwa sababu tusiache jambo hili, kanileta Misri mimi. Kwa hiyo niko huku bwana. Muombeni Mungu Walidi. Zingizi alitoka kule akanitafuta. Sikilizeni hiyo. Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi nipo kwa marehemu Sheikh Kitwana kule Mwembe Chai, na marehemu wakati ule rafiki yangu kipenzi Sheikh Thabiti wa Kitwana. Tunakunywa supu ya makongoro. Eh bwana, nimekuja. Tuingie kwenye gari. Nikaingia naye kwenye gari. Zingizi alilia sana. Msalie Mtume Muhammad. Alilia kweli kweli. Unalia nini? Akasema kwanza nataka nikwambie jambo, alafu niambie kafara ya jambo hili nini. Jambo gani? Akasema bwana, nimekutana na Selemani Majidi Misri. Kumbe zile 45,000 ulikuwa unawapa kweli wewe? Nikamwambia nilikuwa nawapa. Mimi nilikuwa naona unanifanyia swana, watoto wa Dar es Salaam wajanja. Nani katika sisi anaweza hiyo? Nikamwambia bwana, hilo jambo halina kafara, ni dhana tu na nini, niombe Mungu. Alilia, alivyomalizia tena hapo mimi naona tabu kusema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.